To be counted in the support of that hospital. Your Excellency, I happen to serve, of course, with you in Parliament, and I served with Sakaja and H.E. Muthomi Njuki. And I can confirm, Sakaja, who is from the city, si ni mtu wa city, ameniambia Gitari, mmefanya kazi. Na mimi nikafanya, hata mimi nikasema tumefanya, kama ni mimi nilifanya. I could see my friend H.E. Muthomi Njuki taking notes and photographs so that he can replicate the same in Tharaka Nithi. Your Excellency, we have some roads that were pending. And I don't want to belabor the point because we have an assurance from the President and the Deputy President that all the roads that were started, after we do the budget, itapitishwa. Si, hiyo ni sawa sawa. The only thing that Rais alituambia, we should not start new roads for now. Sawa sawa. Si tumalize hizo kwanza, halafu budget ingine tufanye. Your Excellency, we want to thank you for the affordable houses that you are doing in Kirinyaga with our governor. You are doing 200 houses, and one house can support not less than eight hustlers. What we are saying, wacha watu wa kwetu wapewe hiyo kazi ya mafundi, wapewe watu ya mkono, ya supply and everything so that they can also put money in their pockets. Your Excellency, I was talking with the governor, and there is one thing governor was telling me in the right moment. Akaniambia, ukiona hii kitu inapigwa na Azimio. And you know, I'm wondering, you have seen videos of Raila Odinga supporting affordable housing in the other regime. What has changed? You have seen the former president talking about affordable housing in the other regime, si ndio? Sasa sababu tumepatia mtoto ya maskini hataki affordable housing, akuwe rais. Governor aliniambia, when you are in parliament, kama hujasoma bill, uone inasapotiwa na watu wa opposition, angusha. Sababu wanataka tuachane na affordable housing so that they can say that we failed. Na nikumbushe watu ya Kirinyaga, tukizunguka huku, rais na deputy president walikuja mara mingi, si ndio? Walikuwa nasema maneno ya housing, si ndio? Na tulikuwa tunasema ndio, si ndio? Sasa mnataka tugeuke rais na deputy president tuseme ati sisi hatukuwa hapo? Mnataka tumgeuke? Are we supporting the affordable housing? Watu wa Kirinyaga, I want to put the question. As many are of the same opinion, say aye. Contrary opinion, say nay. The ayes have it. We have said so many things that we want the president and the deputy president and the government to assist us, si ndio? Tuongee ya ukweli, watatoa pesa wapi? Watatoa, and they don't want to borrow, si ndio? Na walisema tulikuwa kwa shimo, si ndio? Tukiwa kwa shimo, ukiwa kwa shimo, you can do two things, si ndio? Uchimbachimbe uingie na ndani, ama ujaribu kufunika. Mnataka tufunike ama tuchimbachimbe tuingie na ndani? The only way to do this is to pass the finance bill. I want to put the last question now, na governor anakuja. Watu wa Kirinyaga, as many are of the opinion that their leaders, the MPs, pass the finance bill, say aye. Of the contrary opinion, say no. The ayes have it. Andũ a Kirinyaga ka mũico nĩ ũndũ gavana nĩoka. Tũcokagĩrie deputy president na president ngatho cia ma. Maya Ngai inyuĩ mwatũrutire magego-inĩ me ing'ang'i. Na githĩ mũtiũĩ kĩng'ang'i kĩmũkĩana kagio? Mwatũrutire magego-inĩ me ing'ang'i, oma oma rĩu tũngĩruta wĩra wa gũkua mĩrigo kũrĩa gũgwĩtwo Tanzania takorwo nĩ twacindirwo. Nĩguo? Mũrĩ a bata, Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Asanteni.
Now I would like to take this opportunity to welcome Waziri for Health, Madam Nakhumicha, to make her remarks.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, Governors present, led by the host governor, Madam Anne Waiguru, Members of Parliament present, colleagues present, na watu wa Kirinyaga. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Asante sana. Your Excellency, I stand here very proud. Not just proud because I'm the Cabinet Secretary for Health, but that I am a woman. And the reason that makes me proud is that there's a demonstration here today that women can work. My sister Anne Waiguru, I salute you. Your Excellency, she has ticked the box of curative and referral services. It is now up to us to ensure that we work together on the bottom, which you have advised, and we have agreed that we are shifting focus of health to promotive and preventive health. Your Excellency, my team came around, did an assessment of the facility, and they are happy with it. Your Excellency, we have been with you to a number of counties where we are receiving requests on matters healthcare. And in most cases, what are referred to as projects, they are unfinished. But today we are here celebrating a project that is finished. Your Excellency, not only are we celebrating a finished project, we are finishing an equipped project. I have talked to my sister Anne. We are going to work with her through your guidance. And the small end of the stick that we need to meet, Your Excellency, is to support her with the health workforce, which we have agreed. So today, I just want to say thank you very much, Governor Anne Waiguru, for the step that you have taken and for assisting me to do the work of a Cabinet Secretary of Health. Watu wa Kirinyaga, asanteni sana na mkaendelee kusupport Anne Waiguru. Thank you very much.
Your Excellency, before I make my very brief remarks, allow me to give my colleagues, maybe the Deputy Governor just to greet, and then my colleagues to come and say one or two things. Deputy Governor, tafadhali, just pole sana, haukukuwa umejulishwa. Makofi ya Deputy Governor.
Your Excellency, our President ambaye tunampenda sana, Dr. Ruto, Dr. William Samoei Ruto again, Bwana Rigathi Gachagua, unajua huku ni kwako na tunakupenda sana. Nyote wawili mnajua huku ni kwenu. Wageni wote na waheshimiwa tunawakaribisha. I just want to say something very brief. When I was learning, and it's not very far from here, we would come to this hospital. And this hospital, there are so many things that you not get. When I became a speaker, Her Excellency Governor Waiguru called me. Akaniambia, "I want to do a flagship project hapa. Na najua utapata shida na watu wako, lakini nitaifanya." Because the MCAs, with their points, wakasema wako na point, or they want to do finish projects ambazo they promised their people huko. But we need one flagship project ambayo itasaidia the whole county. I did not envisage such a project. Aliposema sikufikiria itakuwa hivi. So every time I see this hospital, I keep congratulating her. Mpaka naambia, "Umenicongratulate so many times." Naambia, "Yes, because I remember what we had and what we have." So thank you, our governor, for being a visionary leader. Our president, our deputy, thank you very much for the things you've done for this country. People who have eyes, wanaona.
Na kama wanajifanya hawaoni, si ni kujifanya hawaoni? Mtasupport president na deputy yale mambo wanafanya. Thank you very much na karibuni sana.
Makofi tena ya GG. Your Excellency, our deputy governor used to be the speaker in the last assembly for half the term. Now I would like to invite Governor Johnson Sakaja. We call him SJ. Your Excellency, me and this governor go a very long way to very many years ago in 2009 when we were just starting. It's a long story we'll tell people one day. Karibu, Governor SJ.
Thank you so much. Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, Waziri, colleagues, watu wa Kirinyaga, Muriega, Muriega rĩngĩ, Mwathani agocwo, njĩtagwo Sakaja, nĩ niĩ gavana wa Nairobi. Twĩ hamwe, nyonae na moko twĩ hamwe. Aya, kwĩna andũ matoĩ Gĩkũyũ haha, koguo nĩ ngwaria Gĩthwaĩri ndio wasiseme tunawasengenya. Watu wa Kirinyaga, kwanza nawashukuru sana. Mnajua mko na watu pia Kanairo, si ni kweli? Na ni wengi sana. Nĩndamũcokeria ngatho kwa sababu hata wale wa Nairobi 2017 nikisimama senator walisimama na mimi. Hii ingine nikasimama governor mkasimama na mimi. Nĩgoretwo wanyu kuma tene na mimi ni wenu mpaka mwisho. Ya pili, nyinyi mnajua kuchagua. As Governor Anne Waiguru has said, mimi namjua vizuri sana. When I joined Treasury, Your Excellency President Ruto, you remember those days. Anne Waiguru ndo alinipatia ofisi na kompyuta. Kuna wale walikuwa wananisukuma, waliona nakaribia mdosi sana. She got me a computer from New York. She got me the office opposite hers. Akanambia, "My young brother," because she's my elder sister, "tufanye kazi." I have not seen a woman who works as hard as Anne Waiguru. I have not seen, and not just a woman, actually a leader. Ako na resilience, she is committed, she is smart, she is visionary. And as our chair at the Council of Governors, we are lucky to have you, Anne, as our chair at COG. Nyinyi watu wa Kirinyaga mna bahati sana. Yaani, kwanza Mungu aliwapatia mlima that Kenya was named after, Kirinyaga, si ni kweli? Alafu akawapatia Waiguru. Sasa nini ingine mnataka? Watu ya Mount Kenya, watu ya Kirinyaga. We are so proud of what we've seen. Na vile mheshimiwa ambaye ni ndugu yangu Gitari, tulikuwa naye bunge zamani, alisema hata Kanairo project kama hii sijaona. The county of Kirinyaga probably gets bottom 10, bottom 6 kwa allocation ya pesa ambayo inakuja kwa counties. But despite that, sidhani kuna county ambayo imetengeneza hospitali kama hii Kenya mzima. Our chair of COG, you're showing the country that devolution works. Devolution works. Wale wamejaribu kusema devolution haifanyi, it is working. I know there's a debate about health. Health will stay with the counties. The president and the minister wametushikilia. Wale wanafikiria ati wanajaribu kuchukua devolution, hangekuja hapa leo. We are working hand in hand with the president. Hata waziri ambao ulitupatia, Your Excellency, ni waziri wa nguvu sana. Nairobi amenisaidia. But we must show the people of this country. Nimeona hapa MCAs, nimeona wabunge. If leaders work together like Kirinyaga, Kenya will go very far. Kama viongozi wote tungefikiria tu mambo ya wananchi for the next 3, 4 years, tuache siasa, we just focus kwa mwananchi wa kawaida.
Kwa afya, kwa chakula, tuache siasa, tutaenda mbali sana kama taifa. And that is why, Your Excellency, we stand behind you in what you are doing for this country. When you lead the choir, you must turn your back to the crowd. You have inherited an economy that had issues. Kama ingekuwa kazi rahisi, kila mtu hapa angefanya. Wewe pekee ndio rais. Do what you must do to take this country to the next level. We have all our faith and trust in you as our president. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, Your Excellency, unajua tunazindua na wewe mpango ya kupea watoto chakula Nairobi tarehe 20. Nimeona kuna Mary Maingi, mbunge hapa, ametetea watu wa mchele. Hiyo chakula ya Nairobi inahitaji mchele mingi sana. Watoto wetu, kwa sababu 250,000 children will be eating every single day. Hiyo minimum guarantee, hata usisumbue rais nayo. Mimi nitakupatia minimum guarantee, uko unaleta chakula Nairobi, watoto wetu waweze kula mchele ya hapa Mwea. Sio ni kitu ya maana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Congratulations, Governor Anne. May God bless you and continue leading us at the Council of Governors. Thank you.
Thank you very much, Governor Sakaja. And now I'd like to invite my neighbor and the chair of health in the Council of Governors and my brother and friend, Governor Muthomi Njuki.
Thank you very much, Governor Anne Waiguru, Governor wa Kirinyaga. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency Rigathi Gachagua, our able Deputy President, my fellow governors, members of parliament, CS, PSs, CAS, na wananchi wetu wa Kirinyaga. Muriega? Muriega kairi? Muriega ringi? Kuna watu wanasema huyu jamaa ameshinda hapa kila wakati. I want to tell you the number of times you've counted I come here when you see me, those are very few times. I'm here every weekend. It's only that you don't see me because Kirinyaga is a good place, and I'll continue coming. However, I am here today because I was invited by our governor to come and witness that devolution works. And allow me, Excellency, to say from onset, we did not give Governor Anne Waiguru the mantle to lead us as Council of Governors because she's a lady. We gave her because we know there is no male and female brain. If you take the brain of a man and the brain of a lady in the absence of anything else, you will not know the difference. And therefore, we gave her an opportunity because she has the capacity to lead us. And today is a demonstration that she is a true leader. I knew Kirinyaga Kerugoya Referral Hospital way before that building started coming up. I've been there several times, sometimes take my relatives to hospital. There's a time it used to have asbestos on the roof. So when I came in the morning and I looked at the hospital, I said, "I think Kirinyaga people are very lucky. Wamepata governor minji minji, na sasa wamepata hospitali minji minji." The only biggest problem I see after this, Your Excellency, is that every unwell person in Kirinyaga will want to come to this hospital. Right from the dispensary to the health centers, unless we do something else as a government, this hospital will be having queues up to the gate. And therefore, I'm happy, Your Excellency, you are putting up a plan which you're going to implement with the governors to decongest the level 4 and level 5 hospitals. And that is a program that you'll be seeing rolling out very soon. I'm sure the president has plans about it. As the chair of the Council of Governors Health, I want to say we are behind you in support of that so that we can upgrade other smaller levels of hospitals to be able to decongest the level 5s and the level 4 hospitals. Lastly, allow me to say, Your Excellency, health financing in devolution is a nightmare. It's the biggest challenge to us. The Abuja Declaration recommends 15% Of all your budget minimum to be spent on health. And I want to tell you, Excellency, some counties struggle, some as low as 5%. So when you see a county like this doing a hospital like this one, I am sure the governor did some magic, because I am briefed that in this hospital facility, we do not have a single cent that was given directly to the county apart from the normal allocation of the county government of Kirinyaga, and the tax that is paid by the people of Kirinyaga in the markets, in the hospital and every other place. Ile kodi mumelipa nyinyi ndio imejenga hiyo hospitali. And therefore, when Your Excellency, you are asking for more taxes, I think it's a living testimony, even from the people of Kirinyaga. I don't think there's anybody in Kirinyaga today who will complain about the money they pay at the market at Kagio, that inaenda kupotea, because you have seen when you pay taxes what money can do, which is a very good example. And that is why we are asking our people to support His Excellency the President by paying taxes, members of Parliament by paying, or rather delivering the finance bill, so that the government can be able to deliver more of this that we are seeing here. Otherwise, mimi nataka kushukuru sana, niseme asanti kwa sababu ya kutuita, and I say once again, Kirinyaga, Governor, and the great people of Kirinyaga, congratulations for having at the state-of-the-art hospital today. Thank you very much and God bless you.
Asante sana, Governor Muthomi Njuki. Your Excellency, I'm very greatly honored today to stand before you and express my heartfelt gratitude and appreciation to God for granting us the opportunity to witness an achievement that can only be described as a dream come true. Your Excellency, Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. Your Excellency, I wish to thank the national government most profoundly for the support accorded to us through capacity of implementation of this project. They provided professional guidance and technical support in terms of supervision to ensure that we are adhering to the highest standards possible. As the chairperson of the Council of Governors, I can assure you that the devolution of healthcare services has had a significant impact. For the last 10 years, county governments have invested heavily in healthcare, service delivery, human resource development, equipment of health facilities, as well as health infrastructure development. Consequently, over 90% of the Kenyan population currently live within 5 kilometers or so, or 1 hour travel time to a health facility. What we are celebrating here today in Kirinyaga is a demonstration that devolution works. And if adequately supported, counties will be able to provide affordable and accessible healthcare. Your Excellency, we have shown the video about the hospital, so I will not belabor again to give the details I think everybody has seen. We started this journey when I was elected in 2017. We designed a 15-year development blueprint that would outlive my term, my two terms, and we called it the Mountain Cities 2032 Blueprint. In that blueprint, Your Excellency, Kirinyaga Central and Kerugoya specifically was to be the wellness city. And so we chose that in the wellness city where our health will be focused, Kerugoya level 4 would be upgraded to level 5. That is why we are here today. Your Excellency, we have far from a hospital which I showed you, which has a problem with the roofing, asbestos, inadequate bed facilities, very outdated equipment, But Your Excellency, today you have seen for yourself the effort of the County Executive of Kirinyaga, supported by our County Assembly, to deliver health services to the people. Your Excellency, when I was campaigning the second time, you found me here and I was saying, "Wira warie." Wira nĩ ũraria kana ndũraria? Ndirawĩigua. Wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Tulisema kwa campaign, kazi iongee. Na mimi, Your Excellency, unajua sikuangi na siasa mingi sana. Na siasa saa zingine inaweza enda hivi. Mimi si kama Riggy G. No, Riggy G anaweza sana kwa hiyo upande ya siasa. Lakini Your Excellency, ukikuja upande wa kazi, siongei sana, utanikuta kwa mabaraza mingi, lakini on the side of work, Your Excellency, we have put a lot of effort to ensure that we set an example for our children, but also for other counties, that devolution can work. And this, Your Excellency, that's why I prayed that you come, so that you can see for yourself. Usiwe unaambiwa, kwa sababu ukiambiwa, hauwezi kuwa umeshika kama umeiona. And if Kirinyaga can do this and we're sixth from the bottom in terms of revenue, imagine what other counties can do. Your Excellency, hii hospitali ni ya kwanza, lakini sio hospitali peke yake tunafanya. Mwaka wa kwanza tuli upgrade na tukaweka male ward Baricho Hospital. Sagana tukaweka X-ray center. Kimbimbi tukaweka maternity ward. Kianyaga tukaweka maternity ward. South Ngariama, we built a maternity ward. That was in my first year, Your Excellency. Your Excellency, after that, tukaanza kujenga the health centers. We have 20 health centers that we have been upgrading, and we have opened 12 health centers. Tumebakisha nane, na kati ya hizo nane, nne zimekwisha, ni kuenda tu kufungua hizo hospitali. So it will come to 16. Your Excellency, zimeonyeshwa hapo kwa screen mpaka picha. Your Excellency, mimi kile nitakuomba kwa hii hospitali ni maneno mawili tu. Tumeweka ICU, hatukukuwa na ICU Kirinyaga. Tumeweka HDU, hatukukuwa na HDU Kirinyaga. Your Excellency, unajua mimi ni gavana. Na gavana tunasema maono ile tuko nayo, lakini mimi sikuwa najua ukikuwa na ICU kuko na special nurse anakuanga huko kwa critical care. Mimi nilikuwa nafikiria ni hawa nurses wengine niko nao, nitawapeleka tu huko waendelee na kazi. Mimi nimesomeshwa kidogo, Your Excellency, nikaambiwa hao wamesomeshwa wanaitwa critical care. Na huku Kirinyaga niko tu na mmoja wa critical care. Na hiyo ICU ifanye kazi, inataka critical care, nimeambiwa na waziri wako, nadhani ni 15. 15 critical care nurses, kwa sababu wanafanya in shift. Your Excellency, mimi nimejitolea kuandika wafanyikazi. Na kuna wafanyikazi tutakuwa tunaandika 47, na tumeweka pesa kwa bajeti. The next financial year, we are employing medical doctors to add. Tuko sasa na 477 medics in Kerugoya Hospital. We are adding another 47. Mimi nataka kukuomba, Your Excellency. Kwa Kikuyu tunasema, "Mwana wĩna kĩo ndagaga kĩ? Mwana wĩna kĩo ndagaga kĩ?" Yaani, mtoto ambaye anajitolea sana hawezi kosa mtu wa kumuosha. Mimi naomba national government inioshe. Naomba ministry inioshe. Your Excellency, your executive with the deputy, hapo mumekaa tu hivi. Mnaweza tuosha sisi tukue huko kwa hospitali tupate hao 47 additional doctors and the additional equipment that we need for the cancer center. Your Excellency, tunaomba tu, na najua because you are a very kind person, na unaonanga watu wakijitolea unawasukuma kidogo. Mimi najua ukisimama hapa leo, Your Excellency, utatusukuma.
Na tutafika huko ambako tunataka kwenda. Your Excellency, nimejenga hiyo hospitali na county executive, na tumejenga hiyo hospitali painstakingly. And before I sit down, Your Excellency, even before I make my other request, I would like to recognize wale ambao walijenga hii hospitali. Your Excellency, hii hospitali imedesigniwa na kujengwa na local staff wa Kirinyaga County. Wapigiwe makofi. Nakumbuka architect akikuja na first drawing. Alikuja na drawing, nikamwambia architect, "Unaniangalia?" Kamwambia, "Umeniona vile nakaa?" Eh. Kamwambia, "Mimi naitwa aje na wananchi?" Akaniambia, "Minji Minji." Nikamwambia, "Enda uchore hospitali inakaa Minji Minji." Nikamwambia, "Enda uangalie kwa internet, enda Nairobi Hospital, enda Aga Khan, enda uone vile wamejenga hospitali. That's the hospital we are going to build." Let me start by first recognizing the architect, Geoffrey Macharia, for drawing that hospital. Makofi kwa architect. Tafadhali kuja kama unaweza, ndio huyu hapa, katia hapa. Your Excellency, nimeomba our County Public Service Board to specially recognize our architect, Geoffrey Macharia, for drawing that hospital. Na tafadhali chairman wa board, huyu kijana asingoje miaka 3 for promotion. Hata wananchi, nitwetikira abe promotion? Abe maita meri kana maita matatu, athie kuria bwirio, kuria iguru, eh? The highest he can go, because what else would you want an architect to do at a county level? Mpigieni makofi. I told him I will recognize him because we meet on a monthly basis with the team. I'll recognize the rest of the team. But he has been significant in ensuring that we deliver that hospital. Na nimeambia Gavana Muthomi awache kumuitisha namba kwa sababu nimeona anataka kumpoach ampeleke Tharaka Nithi. Sisi Kirinyaga tushampatia promotion. Thank you, architect. I would like also to recognize the rest of the team, and in equal measure, I appreciate all of you. CEC Jared Mwegwe, mahali uko, simama, makofi. Chief Officer for Public Works and Housing, Ayubi Muragori. County Surveyor Ngare, ama mkuje hapa tafadhali muonekane. Naona umefichwa. County Surveyor Richard Ngare, who was also the project manager, the architects, and then the Department of Health, CEC George Karoki, Chief Officer Muriithi Nyaga, Kerugoya Hospital Manager Annette Njeri, the immediate but now retired nurse manager Ruth Mwai, the Director of Health Epson Gakuo, the CEC who really supports all of us in the county, CEC Jacqueline Njogu. Makofi special for Jacqueline. Your Excellency, this is a phenomenal lady. She came as a CEC Environment. Then she went to agriculture. She's the one who's done the entire Wezesha Kirinyaga program with the value chains. Our value chains were defined long ago. Now she's the CEC Finance. Hata ikawa Gavana Muthomi amesema hakuna akili ya mwanamume na ya mwanamke, tunasema what a man can do, a woman can do. And all the women in the house say, "Amen." Haya. And then we have Chief Officer Edward Nyaga and Chief Officer for Procurement Karila Sotieno. And many others, Your Excellency. Ningependa tu wakuje hapa, wapigiwe makofi. I want them recognized because many times In situations like this, we forget them, and it may kill their morale. And I have two other hospitals that are still being done. Nataka hata hizo hospitali zimalizike na ziishe vyema. Tafadhali tuwapigie makofi wakiwa wote. We appreciate you. You're a great team. I know I have pushed you. And many times they didn't like me very much, Your Excellency. But I think today they thank God that we are here today na tumefika. Asanteni sana. Makofi tena kwao. Your Excellency, I don't have much to say. Isipokuwa tu niseme kwa Your Excellency, may I also request now that you're shaking their hand. Thank you so much, Your Excellency. That's such a great, great honor and respect. Your Excellency, may I request that during this year's commendation, Head of State commendation, that you consider this team to be given something. Hata kama ni HS, inaitangwa HSC, tafadhali recognize them. They have done good service for the people of Kirinyaga. Tumekubaliana hivyo watu wa Kirinyaga? Si Mheshimiwa Rais awaangalie kwa huzuni na wapatie reward, si ndio? Mimi, Your Excellency, nitamalizia hapo, lakini kabla sijamaliza niseme tu kitu ya finance bill moja. Wameongea wote, Mary ameuliza wananchi na wote wamesema wako upande ya finance bill, pia Mheshimiwa Gachoki pia wote wameuliza. Your Excellency, kama iko watu wanaelewa maneno ya finance bill na especially housing ni watu wa Kirinyaga. Ukiangalia shamba zetu za mchele, hiyo shamba ya mchele unaona yote inaweza kulimwa kwa sababu watu wanakaa pamoja. Lakini ukikuja upande wa Central na Gichugu, sisi average acreage yetu ya shamba ni eka 5. Unapata sasa kama mama yangu ekari zake ni 5. Tuko watoto 4. Akigawanyisha, kwa sababu sheria nasema hata kama wewe ni msichana ama mwanaume unagawiwa, kila mtu anapata kidogo ya eka 1. Haya, mimi niko na vijana wangu watatu. Ndugu yangu ana watoto watatu. Dada yangu ako na wawili. Sasa hiyo yangu eka 1, Your Excellency, tukisema tugawane ama nigawie watoto wangu, inakuja a third, a third, a third. Tukiendelea hivyo, Your Excellency, the 10% arable land in Kenya will be finished. Na tutaanza kuimport chakula. Nataka tuwapatie concept kwa nini housing. Your Excellency, hiyo mradi ya housing, it is one of the most progressive proposals in the finance bill. Na kama hautaelewa vingine, elewa hivyo nimekuambia. Kirinyaga ukisoma kwa gazeti pale kala ya blue, kila siku tuko na story. Sijui mtoto amepiga baba yake, sijui kwa sababu ya shamba. Mama anabishana na mtoto wake kwa sababu ya shamba. Kwa sababu kijana ameoa, amekuja amejenga hapo, pia mama hako hapo. Shamba ni ile is less than half an acre. Ukiangalia maneno ya majani chai na kahawa, the reason we are not progressing is because we are using our land, Your Excellency, more for building than for farming. Mimi najua, Your Excellency, tumesoma you're considering. Na kuconsider mahali ya kuwekewa ni sawa. Mimi nataka niulize wananchi wale wamekuja hapa leo. Ukiangalia wale watu ambao wanaambiwa wakatwe pesa 1,000, 2,000, ni sisi. Ni sisi ambao tumeandikwa kwa maofisi. Hawa watu ambao wako na payslip. Nikiuliza hapa, hawa watu wamekaa hapa, ni watu wangapi wako na payslip? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo ile pesa inakatwa ni mimi ninakatwa ndio mjengewe nyumba, si ndio?
Ni Gitare anakatwa ndio mjengewe nyumba wananchi, si ndio? Ni DG na hao waheshimiwa wanakatwa ndio nyinyi mjengewe nini? Kwa nini mnatutetea sisi? Si wacha sisi tukatwe mshahara kidogo, 1,000, 2,000, ndio watu wa Kirinyaga hawa ambao tunawapita kwa barabara, kila mtu apate nyumba yake Kirinyaga, si ndio? Si tumekubaliana maneno ya finance bill? Tena nikasema hivi, watu wa Kirinyaga, nĩ mũtiramenya tata witũ nĩ orire agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, eh? Makoragwo na mũthee mwena ũcio tiguo? Rĩu mi nilikuwa najaribu kusema hivi, Your Excellency, na ndio nilikuwa naambia mheshimiwa, ukijaribu kufanya kitu uone hao wakisema "Well done, tuna support president," geuza hiyo maneno, usifanye, Your Excellency, hiyo itakuwa inakupeleka kwa shimo. Kwa nini niseme hivyo? Opposition exists to oppose you. Hiyo ndio kazi yao, kwa sababu wanataka kukuvuta chini ndio 2027 wapate nafasi. Kwa hivyo wakijua hii housing program ikikuwa successful, watu wa Kenya wataenda mbele, lazima waichokore, si ndio? Lazima waichokore. Your Excellency, sisi kama watu wa Kirinyaga tumesomesha watu wetu kuhusu finance bill na tumewaambia mahali itauma na mahali ambayo itauma, na pale itauma tunasema hata saa zingine mtu akiwa mgonjwa, ukiingia kwa hii hospitali lazima udungwe kashindano kidogo ndio upone. Our economy is in a bad state and it has to recover. And the only way it can recover is if you take a painful step to sacrifice so that we can get the opportunity to take our economy where it's supposed to be. Na watu wa Kirinyaga wenyewe utawauliza, watakuambia. Lakini kabla hujakuja na kabla sijaita Riggy G, mimi nitafanya kama wenzangu. Nitawauliza tena, watu wa Kirinyaga, mnaunga William Samoei Ruto kuhusu finance bill? Mnamuunga mkono? Mnamuunga? Kwa sababu huko nje ametishwa ati ground yote inasema asiendelee na hiyo finance bill. Aitoe ama aendelee nayo? Aendelee ama asiendelee? Watu wangapi kwa mkono nioneshe wanasimama na William Samoei Ruto? Your Excellency, ndio hiyo wamekuambia wenyewe. Hao walikuwa wanajua tunakuja kufungua hospitali. Hatukukuwa tumewaambia maneno ya finance, lakini umesikia. Your Excellency, sisi tuko nyuma yako. Do what you need to do. We will always support you. Tutasimama na count on the support of Kirinyaga people. Kwa hayo mengi na machache niseme asante sana, na sasa nimkaribishe His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, AKA Riggy G. Kwa makofi, asante.
Asanti. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, gavana wetu wa Kirinyaga, Mumbi AKA Minji Minji, waziri wetu wa afya, viongozi ambaye mmefika hapa, watu wetu wa Kirinyaga, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Nĩ mwona njamba itũ, mũthamaki witũ wĩtagwo William Ruto, nĩ inyuĩ mwamũthurire.
Kwiyendera ka kũringĩrĩrio? Andũ aitũ, niĩ ona ndirĩ na ciugo cia kwaria ũmũthĩ nĩ gũkena, tondũ wa mbere nyambe njuge ma andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwatwĩkire wega. Ma tũtiarĩ handũ hega, reke twarie ũhoro wa ma. Twarĩ handũ haceke, na niĩ tondũ nĩ njũĩ gũcokia ngatho kwĩ bata, andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwatwĩkire wega. Handũ ha njamba ĩno itũ mũthamaki wa bũrũri na niĩ mwene na timu itũ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana. Tumetembea kwa hii hospitali ambaye Mijimiji na serikali yake wamejenga, na ni kweli ni hospitali ya kitaifa na ni serikali, ni hospitali safi na kazi imefanyika pale, na sisi tumejivunia sana na rais, kwa sababu tulikuja hapa siku mingi kutafutia huyu gavana kura. Gavana hujaangusha sisi, asante sana. Gavana ugaga wira warie na tuma kuona tuona wira ni waritie katiguo. Gavana agacoka akauga mĩario ĩnyihe wĩra ũingĩhe, ithe tiguo? Ndakiuga mĩario ĩnyihe na inyuĩ mũkauga wĩra ũingĩhe, mũkarĩkia. Ndauga wĩra ũingĩhe, mũkauga mĩario ĩnyihe. Mĩario ĩnyihe, mĩario ĩnyihe, wĩra ũingĩhe, wĩra ũingĩhe. Ndio sasa tunasema, Your Excellency, huyu Mumbi huyu Mijimiji atakwambia, tunasema mazungumzo kidogo, kazi mi so ile watu ya kuvaa sufuria kichwa mpaka tata wenu waendelee, sisi tuendelee na ka. And Governor, I want to tell you that you'll do many things in this county. But from what I have seen and my knowledge of this county, that hospital, among many other things, will be a lasting legacy for your leadership as governor of Kirinyaga. Lakini iko tu pahali moja, governor, tutasaidiana. Ndimwire kandi kamwire. Eh? Ndio ni mundu wakwa. Nitoe katika moyo horo. Tumeenda pale tumekuta amejenga maternity mzuri na vitanda safi 100. Nimeambiwa pale Kianyaga iko ingine. Pale Kibebe ameweka ingine. Pale Gariama ameweka ingine. Wapi watoto wa Kirinyaga? Siye kushiana. Eh? Rais wetu hapa Kirinyaga, hapa Kirinyaga na hii Mlima Kenya kaunti zetu 11 tulipangiwa jama, tulipangiwa ile pombe yote sumu ikaletwa hapa, ile bangi baya ikaletwa wapi? Kweli ama uongo? Sasa vijana wetu wale wako na nguvu, tegemeo letu, wale wengi wanakunywa wanalala kwa mtaro, wale wengine wameoa juzi, kuliko kulala juu ya kitanda wanalala chini. Sasa governor, tumeanza kusaidiana na wewe kumaliza pombe hapa, ndio tupate watoto, tupate baraka. Mumefurahia ile kazi inaendelea kupigana na pombe? Imepungua haijapungua? Lakini bado bado. Mimi nataka rais nitangazie hao watu county commissioners, chief, ukiwa hapa kama mkubwa wetu, kwa sababu wewe umesema hutaki nchi ya walevi. Wewe mambo ya pombe hutaki. Hata ile bar ilikuwa State House ulifunga. Sasa serikali yetu imeamua. Wapi machiefs wetu na county commissioners? Simameni tu rais aone nyinyi. Simameni machief, assistant county commissioner, hii watu ya kofia ile nilikuwa navaa zamani. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi?
Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Lazima lazima moja aondoke, na kwa sababu pombe haina akili, hawezi amua. Mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu yangu na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu, rais akiwa hapa. Mwende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto, ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba, kwa sababu hatuwezi kubali. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua. Rais, ukisikia hiyo makofi, hiyo ndio ukweli. Na sasa kaeni chini machifu. The decision is yours. You can make it today or tomorrow or when you want. But in the next 10 days, tutauliza report. Wewe utakuwa umeamua what you want to do. Na sisi tunasema, si tumelaliwa hapa na bangi sana? Si tumelaliwa na bangi? Huyu tata wenu ametukosea. Ametukosea sana. Kwa sababu anatukosea heshima na kutudharau. Sasa akitembea hapa, ile mtu mwanaandamana na yeye ni ile mtu naitwa Wajackoyah, alisema watu wakuze bangi na wakunywe bangi. Sasa ukija hapa katika Kirinyaga na Wajackoyah, si hiyo ni kututusi? Huyu mtu alitangaza mchana ati watu wakuze bangi, bangi ni nzuri. Wewe unasema ni kiongozi katika Mlima Kenya. Yule mtu mnatembea na yeye ni yule alisema ati bangi ni nzuri. Na hapa tuko na shida ya vijana. Lakini nimepima juzi, unajua Your Excellency, sikuwa nimeelewa kwa nini viongozi tunaheshimu ambaye ni watu tumeona miaka mingi, sijui ni kasumba gani wanavaa sufuria kwa kichwa. Lakini tumekuja kuelewa kama wewe unatembea na Wajackoyah utakosa kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo Your Excellency, Rais wetu William Ruto, mimi nataka nimtetee governor na hao watu ya Kirinyaga. Unajua pale katika serikali yetu mimi ndio niko na kitabu ya ile maneno ya shares. Na I want to confirm, Your Excellency, in your government, the people of Kirinyaga and their governor and the leadership, they have very big margin of shares, and not just ordinary but preferential shares. Kwa hivyo Your Excellency, hii watu wakisaidika kwa serikali yako ni haki yao. Na rais, ile yote governor ameomba si mingi, kwa sababu pia walikusaidia. Walikusaidia. And Your Excellency, hii watu ya Kirinyaga ni watu ya maajabu. Mimi nilikuwa naangalia who did what kwa uchaguzi. In my view and my reasoning, Kirinyaga is number one in supporting you. And the reason is very simple. Hii Kirinyaga ndio ilikuwa headquarter ya system na deep state. Ile ukora wote ilikuwa inapangwa. Ile njama we rais na sisi tulipangiwa, ilipangiwa hapa Kagio. Pesa ilikuwa inaletwa hapa na magunia. Lakini hii watu pia wamechanuka. Walikula hiyo pesa lakini kura hakuna. Sasa shida tu ni moja tu. Hiyo pesa mlikula ilikuwa imeibiwa ya corona. Sasa mkipata shida msiulize mimi. Your Excellency, nikimalizia niseme, Your Excellency, hapa tunapambana na mambo ya pombe na bangi. Sababu gani? Tumeanza marekebisho ya kahawa, tumeanza marekebisho ya majani chai, Nitakuwa na mkutano katika kaunti ya Kericho wiki 2 inayokuja. Baadaye nitakuwa na mkutano Nakuru ya maziwa. Baadaye nitakuwa na mkutano Eldoret ya mahindi. Baadaye nitarudi hapa Embu, mambo ya miraa, muguka, avocado na makadamia. Sasa Your Excellency, hii vijana yetu wakiwa kwa mtaro, tukirekebisha kahawa na chai na maziwa, nani atafanya kazi? Si lazima tutayarishe hao vijana? Kwa hivyo Your Excellency, sisi tuko na hiyo vita na tunaongoza na hao magavana. Na mawa iguru ngwire tondu wi murata wakwa. Matarĩtie wakĩte tondu nĩ njega. Yaga ciana we nĩwe ũgũthiĩ kũ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Gavana aende huko asiende? Gavana aende huko asiende? Sasa gavana, umesikia vile watu wa Kirinyaga wanasema. Ya mwisho, ya mwisho. Nikimalizia. Nĩtwaiguithania hau? Hau nĩ hega? Hau nĩ kĩara? Hau heki? Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi. Ya mwisho, rais wetu, ni kukuhakikishia kwamba hapa katika Mount Kenya Region, kutoka Tharaka Nithi, Meru, Embu, hapa Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Nakuru, Laikipia, all the way to Nairobi, wabunge wetu wote isipokuwa mmoja wanaunga mkono finance bill na serikali yako. Na kwa hivyo hakuna wasiwasi, tunangoja tu siku. Arũme nĩ kuona na nganja igeka atĩa? Arũme nĩ kuona na nganja igeka atĩa? Sasa tunangojea finance bill, Your Excellency. Tumesikia bunge wameanza tena kutoatoa ile vitu uliweka. Tunaomba bunge tafadhali mtuachie hii mpango wetu. Lakini pia tunaheshimu nyinyi. But please don't mutilate our plan. In the unfortunate event you do, we'll have to go back to the drawing board. But tunauliza bunge wale kamati, tafadhali, huu mpango ni sawasawa, mjaribu mtusaidie ndio tuweze kuinua Kenya. Kwa hivyo mimi nikimalizia niseme ya mwisho hapa Kirinyaga. Nimeona hii watu ya Azimio wanatembea na mtu ambaye aliumiza hii watu. Ile kikundi haramu. Mliumia hamkuumia? Hiyo maneno hatutaki kusikia. Kwa sababu watu walikufa hapa Kirinyaga, wamama wakafanyiwa tabia mbaya siwezi taja mbele ya watoto, wasichana wetu wakanajisiwa, na hao watu wanatembea na hiyo mtu ati wanataka kuamusha hiyo watu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, hiyo kikundi haramu hatuwezi kubalia irudi tena. Na mimi nataka kuambia watoto wetu vijana, msitumiwe vibaya. Hao wanatumia nyinyi vibaya, walete watoto yao wafanye hiyo kazi. Mbona wanatumia watoto ya maskini kuja kuwa Your Excellency, hiyo kikundi walikuwa wanaingia hapa kwa stage, wanachukua kodi kwa matatu kwa nguvu. Wanaingia kwa boma ya mzee, wanachukua ng'ombe, wanakamua na si yao. Wakahangaisha watu hapa Kirinyaga na katika hii mlima. So juzi tumeona wakiimba pale kwa DCI au akina mama hawakulala kwa sababu ya kuogopa. Msiogope, katika hii serikali ya William Ruto, hiyo kikundi hawezi kubaliwa kupata nafasi hapa Kirinyaga na kwingineko katika Mlima Kenya. Nĩ mwatũhe rũtha tũtigetĩkĩrie ũhoro ũcio, na nĩ tũkũria ciana citũ cia imwana, andũ acio maramũhũthĩra me kwao makĩrĩa indo ciao, na nĩ andũ atongu na nĩ andũ mena maũndũ manene, kaĩ matangĩoya ciana ciao marehe handũ ha gũtũma ciana cia atumia arĩa angĩ? Kwĩ mũtumia arĩ matarĩte gũcera, ona ici ciana nĩ cia atumia, nĩ matige kũhũthĩra ciana citũ ũru, na tũtingĩtĩkĩria nyanake icio yurage ĩkĩaga icoke ciũke mĩtugo ĩrĩa ciekire gũkũ, na hau nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa. Nĩguo Andũ aitũ nĩ twakenire o rĩngĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mwĩ tayarĩ twamũkĩre mũthamaki? Atimia mwĩkuo? Nĩ mwendete mũthuri ũyũ? Nĩ ũrona ũguo aratheka nĩ ũrĩa mwĩna wendo mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo. Ndũ inyuĩ atimia mwĩciragia nĩ inyuĩ mwendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua. Ehe, hau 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 mũno, hau mũno, hau mũno. Atimia mwĩna ngemi? Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Tumkaribishe, tusimame zote, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana Riggy G. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana watu wa Kirinyaga. Waheshimiwa viongozi wetu, Bwana Deputy President, Madam Governor Mumbi Waiguru, governors wale wengine wote, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Kitaifa, Speaker wetu wa hapa Kirinyaga, waheshimiwa MCAs, ma PSs mlio hapa, andu a Kirinyaga muriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Kwanza watu wa Kirinyaga, wacha nichukue nafasi hii nirudie tena, wakati tulikuwa hapa kiwanja hapa ibada ya shukrani Kirinyaga, wacha nirudie tena niseme kwa watu wa Kirinyaga wote, tulikuja tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu waaminifu, nyinyi ni watu waungwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi na Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Watu wa Kirinyaga, mimi narudia kusema asante sana. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa wale viongozi mmetuchagua sisi wote, kutoka MCAs, wabunge wetu, seneta wenu, governor na sisi wote, kwa kutupatia nafasi ya uongozi, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuko na mpango. Leo tumekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi na pia muone na muelewe ya kwamba sote tukiungana kweli tuko na mpango. Leo tumekuja hapa kusherehekea kazi iliyofanywa na gavana wenu na executive ya hapa Kirinyaga na county assembly ya hapa Kirinyaga ya kujenga hii hospitali kati ya mahospitali zile zingine zote zilizojengwa hapa Kirinyaga. To my sister Governor Anne Waiguru, congratulations Governor, pongezi. Hii kazi mmefanya sio kazi rahisi. It takes a woman and a leader with a vision to achieve what you have achieved. Pongezi. Pongezi wale viongozi wote, wale walioonyeshwa hapa, walioshirikiana na yeye, County Assembly ya Kirinyaga, congratulations, you have a special place for making sure that you are working with your governor on this very important project. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa sababu mradi kama hii sio rahisi. Mimi najua kwa sababu nimekuja Kirinyaga mara nyingi. Kuna watu wengi ambao hawakusupport hii project, walikuwa wanaipinga kwa sababu kitu chote kizuri mwanzo haionekani, kwa sababu you need a long-term vision to achieve the most important things. Kama Mumbi Anne Waiguru angekuwa mtu wa Kuharakishwa na kutetemeshwa, angewachana na hii project. But you stood firm, you were brave, you were courageous, and that is why we have an iconic facility, health facility in Kirinyaga County. Nataka niseme pongezi watu wa Kirinyaga. Mimi nataka niwaambie ya kwamba ile pesa imejenga hii hospitali ni pesa ambazo nyinyi watu wa Kirinyaga na Wakenya wengine mumetusaidia kukusanya kupitia kwa ushuru. Hizo pesa imekuja national government, tukateremsha ikakuja county government, na hawa viongozi wa county wakaipangia kazi. Mimi nawashukuru sana for continuing to be steady taxpayers, because it is the only avenue that we can build our country. Nchi yetu hivi ndivyo itakavyojengwa. Katika hii mpango ya afya niko na maneno matatu nataka niseme. Tumeketi chini na county governments wetu. Tulikuwa Naivasha siku mbili. Leo tukimaliza hii mkutano hapa, iko mkutano ingine tena Naivasha ya county governments na national government. Wanaenda kuketi chini na huyu waziri wangu na watu wa Wizara ya Afya ili kupanga mambo ya afya ya Wakenya. Watu wengi hasa wale wa upinzani wananipigia makelele ati niwachane na mambo ya counties, niwachane na kazi inayofanywa na counties. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, kuna watu wa county na watu wa national government, si Wakenya ni Wakenya? Mimi nataka niwaambie watu wa upinzani, tafadhali tulizeni boli. Mimi nilizungumza na Wakenya na nikawaambia nitapanga sehemu ya afya ya Wakenya. And I committed that I am going to work with the county governments of Kenya on matters health because the constitution demands of us to work together. Katiba ya Kenya inatulazimu tuweze kufanya kazi pamoja. Nataka niwaambie county governments wa taifa letu la Kenya, the national government will support all our county governments to deliver on the primary subject of health in our country. Sisi tutashirikiana. Mimi naunga mkono. Najua kuna mjadala mkubwa Kenya. Kuna watu wanasema hii health function irudishwe kwa national government. Kuna wengine wanasema haijafanyika sijui namna hii. Kuna wengine wanasema namna hii. I want to assure the people of Kenya that the health function will be better managed, has been better managed by our counties. That is how it's going to be going forward. Sisi tunaunga mkono, mimi ninaunga mkono, serikali ya Kenya inaunga mkono kazi inayofanyika katika counties, hasa kwa mambo ya afya. Kama hatungekuwa na county government, pengine leo hatungekuwa hapa tukisherehekea mjengo wa hospitali nzuri imejengwa na county government ya Kirinyaga. And if anybody wanted a testimony and a confirmation that health is better in our counties, they should see the facility that has been built by the county government of Kirinyaga so that we can confirm that counties are handling matters health better than they have been handled in the past. So hakuna kielelezo ingine ambayo inahitajika kuonyesha ya kwamba county governments are doing a good job. And I want to tell them you have our support. Serikali ya Kenya itafanya mambo manne na hawa county governments kwa mambo ya afya. Jambo ya kwanza, tumekubaliana tutapanga mambo ya equipment ya mahospitali zetu pamoja, na tutasaidia kama national government. Hospitali nzuri imejengwa kama hii na zile zingine, Anne Waiguru amesema tutawasaidia kuhakikisha ya kwamba kuna vifaa ili Hiyo mijengo iwe ya maana kwa wale wanaotafuta matibabu. We have agreed with the county governments, we are going to assist as the national government in the equipment of all our hospitals in a manner that will make these health facilities deliver health better. As I talk to you, the Ministry of Finance, the Ministry of Health is working with our counties so that we can equip all the facilities that we have with equipment that will enable us deliver health. That's number one. Number two, tumekubaliana na county governments pamoja ya kwamba pia tutakuwa na hazina maalum inayoitwa Facility Improvement Fund, hazina maalum ambayo itahakikisha ya kwamba pesa ambayo imetolewa na wananchi kwa mambo ya matibabu isipelekwe kwenda kufanya kazi ingine, isiende kujenga barabara, isiende kufanya kazi ingine. Pesa ya matibabu itumiwe kuimprove facilities ya matibabu. As a national government, we are going to parliament so that we can have the necessary policy and financial framework to support the counties to ensure that resources that have been raised in the delivery of health is not diverted to other areas. Rather, it is used to improve facilities, to make sure that there is medicine, to make sure that there is delivery of service in all our hospitals, dispensaries, and other health facilities. That's number two. Number three, tumekubaliana ya kwamba vile tulisema katika uchaguzi, mambo ya afya itakuwa bottom up, si ndio? Tunaanza na kule chini. So tumekubaliana na counties ya kwamba community health promoters, wale wauguzi ambao ni wa pale chini kwa kijiji, tumekubaliana na counties ya kwamba serikali ya kitaifa tutasaidiana na wao ili tuwalipe wale ambao watatusaidia kama community health promoters. Nusu ya pesa itatoka kwa county governments, nusu ya pesa yao itatoka kwa national government. Na tayari katika mpango ya national government tumeweka bilioni 15 katika hiyo mpango ya community health promoters so that we can support all our community health promoters to make sure that wewe pale kijijini, tumesema tunabadilisha mpango ya health. Vile tunajenga hospitali kama hii, vile vile na huko chini tunaweka mambo ya promotion ya health na mambo ya kuhakikisha ya kwamba health is preventive. So as we improve the facilities kule juu, pia we are working on health that is promotive and health that is preventive by making sure that katika kila kijiji, na nataka wananchi wanisikize vizuri, tumesema hivi, tutakuwa na muuguzi, we will have a community health promoter trained, and the government of Kenya is going to equip 100,000 community health promoters in Kenya, ili kila community health promoter, huyo muuguzi atakuwa anasimamia familia 100 pale kwa kijiji, atawatembelea nyumbani na atakuwa na vifaa ya kupima kama wewe uko na sukari, kama uko na homa, kama uko na shida fulani, na tutajua ya kwamba wewe kama shida yako ni kwa kupelekwa referral hospital, unapelekwa referral hospital. Kama shida yako ni ya dispensary, tutakwambia uende dispensary. Kama shida yako, ugonjwa yako ni ya kupelekwa kwa health center, utapelekwa kwa health center. Na tutahakikisha ya kwamba kupitia ile Facility Improvement Fund kutakuwa na madawa katika mahospitali zetu, na tutafanya kazi na hawa county governments. Tumekubaliana wananchi?
Mimi nasema hivi, pale kijijini tutakuwa na muuguzi. And I want again to announce that every community health promoter, we are providing resources as the national government to equip and standardize the training of every community health promoter so that health is truly bottom up from the village as we progress mpaka tufike kwa hospitali kubwa kama hii ambayo iko hapa. Na jambo la mwisho katika hiyo maneno ya health, tumekubaliana vile vile kwa sababu tumekuwa na mvutano kati ya wafanyikazi wetu wa health, county governments, national government. Sasa tumekubaliana we need to have an advisory council, na tumekubaliana sisi wote hiyo advisory council ambayo tunaita Kenya Health Human Resource Advisory Council itakuwa na madaktari wetu wauguzi. Tutaketi chini pale kama national government, county governments watakuwa na representatives wao, na sisi wote tutajadiliana vile tutafanya kazi ya matibabu na kazi ya afya Kenya kwa njia ambayo wauguzi wetu watafurahia, national government itakuwa imepanga vizuri, na county zetu pia tusipate matatizo. So we are going to harmonize the delivery of health services by making sure that we create harmony between the health professionals, the counties and the national government. Na ile changamoto madaktari wetu wako naye ama wauguzi wote, pia tutakubaliana hawa wauguzi lazima tuwasaidie waendelee na professional training, na wakiendelea na professional training, daktari akienda kwa masomo ya kuongeza, ni vipi tutazima ile pengo ili mambo ya health service provision isikwame. Tutakubaliana nani atalipa, tutakubaliana itaendelea namna gani. So we have a comprehensive plan on how we are going to make sure that hii matatizo tumekuwa nayo ya madaktari kugoma, wauguzi kugoma, tunaimaliza kwa kuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo tunaweza kukutanisha mawazo yetu na kutatua matatizo ya wauguzi wetu. Mwisho, the fifth point I want to say on this issue. Mnajua tulikubaliana ya kwamba mambo ya health financing lazima tuichunguze. Nimewaambia gavana wenu Anne Waiguru na hao magavana wakitoka hapa wanaenda Naivasha kwa mkutano, kwa sababu katika national government tumekamilisha mpango yetu, lakini hiyo mpango ya national government haitakamilika bila ya county governments kuchangia, kubadilisha, kusahihisha mpaka iwe sambamba na vile wanataka, because we want to work together seamlessly to deliver health. Tulikubaliana ya kwamba mambo ya NHIF pia kila mtu alipe sawa na mwenzake. Nilisema wakati wa uchaguzi ya kwamba tutabadilisha NHIF ili mimi nilipe sawa na mama mboga katika kiwango. Kama mama mboga analipa tu vile sasa tumeibadilisha, mama mboga atalipa 2.7%, 75% ya mapato yake, na mimi nitalipa 2.7% ya mapato yangu. Pale nyuma mama mboga alikuwa analipa 10% na mimi nilikuwa nalipa 0.000 sijui 1%. Mnaona vile maneno ilikuwa imekwama? Sasa tumeikwamua. Sasa kila mtu atalipa kulingana na mapato yake. Yule mama mboga ambaye alikuwa analipa shilingi 500, sasa malipo yake itateremuka ikuje shilingi 300. Na ile mimi nilikuwa nalipa shilingi 1,700, sasa nitaenda shilingi 12,000. Kwa sababu mimi napata mshahara kuliko mama mboga ama namna gani? Tukubaliane maneno ikae namna hiyo. Wakati tulisema bottom up, unajua watu wengine walikuwa wanafikiri ni mzaha ama ni mchezo. We meant it. Tunaelewana watu wa Kirinyaga? So hiyo ndio tumepanga, hawa wadosi wataenda kuzungumzia, tutakubaliana na tutatembea hiyo barabara tukiwa sote pamoja. Nimesema hii mambo ya afya kwa kirefu kwa sababu nazungumza na watu wa Kirinyaga, lakini pia nazungumza na watu wa Kenya, so that the people of Kenya can know That we have a comprehensive plan on the subject of health because it is a very important component of the progress we want to make as a nation. Mimi nataka niwashukuru sana. Mumeniambia mambo mengi. Waheshimiwa hapa wameniambia kuna barabara. Na hiyo barabara mimi nataka niwaeleze ya kwamba iko katika mpango yetu. Ile tumekubaliana na waheshimiwa tukamilishe ile barabara zote tulianzisha kwanza, alafu tutaanza hizo zingine mwaka ujao. Si ndio? Wameniambia kuhusu mambo ya stima hapa Kirinyaga. Mpango yetu ya mwaka huu, in the next one year, tunataka kuongeza watu 30,000 ambao hawana stima, tutawawekea stima manyumbani kwao. That is our plan for this year. We want to move it from about 80 something to about 91%. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ingine tutapangia mwaka ujao. Mumenieleza vile vile kuhusu mambo yenu ya mpunga na mchele na kilimo. Tulikamilisha Thiba Dam. Hiyo Thiba Dam sasa tunatarajia tutapanua sehemu ambayo tunatumia kwa kilimo, na mimi nataka nikubaliane na nyinyi, we have a program of about 1.5 billion shillings ya kuexpand the farmland under irrigation for purposes of ensuring that we grow more rice in Mwea. Hiyo mpango inaendelea. I promise you tutaikamilisha kwa sababu njia ya kuondoa njaa katika Kenya ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula zaidi. Kuna wale walikuwa wanatuambia ati njia ya kuondoa njaa ni kwenda kulipa mtu Nairobi mwenye ako na duka. Sasa ukilipa mtu mwenye ako na duka, atatoa wapi chakula mkulima asipozalisha? Si lazima mkulima azalishe kwanza? Ndio tumesajili wakulima milioni 5 Kenya. Tumeweka pesa ya kusaidia hao wakulima, mambo ya mbolea, mambo ya mbegu, tuzalishe chakula zaidi. Na mimi nataka niwahakikishie, by the end of this year, you will see a very big difference in matters cost of living, because that is the strategy that is sustainable. That is the strategy that is going to ensure that we deliver food in a predictable, sustainable manner and eliminate the cost of high foods in our country. Nataka vile vile niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana tunatumia kilimo kuzalisha nafasi za ajira na vile vile kuongeza mapato kwa wakulima. Hapa Kirinyaga tulikuwa na mpango ambayo ilikwama, sasa tumeikwamua. Mama Anne Waiguru, speaker wetu, county government na watu wa ndugu zangu wa assembly, tuko na mitungi ya milk coolers 25 ya Kirinyaga. Tunataka mupange na Wizara ya Kilimo tutaziweka wapi, kwa sababu tunataka wakulima wetu wa maziwa. Mumesikia deputy wangu akisema atakuja kufanya mkutano, si namna hiyo? Tunataka kusaidia wakulima wetu wa maziwa wapate mpango ya sawasawa ya kuhakikisha kwamba mambo ya kilimo inaongeza pesa kwa wakulima wetu, mambo ya ufugaji inaongeza pesa kwa wafugaji wetu. We want to have a mechanism where producers must also be processors, and processors must add value so that more money can go to our farmers and more money can go to our livestock keepers. So county government, mjipange kuanzia mwezi wa 8, sisi tutakuwa tayari na nyinyi mtatuambia mko tayari namna gani, ndio tusaidiane mambo ya wakulima wetu wa maziwa, tuhakikishe ya kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Vile vile hapa Kerugoya, kule Kutus, tulikubaliana na nyinyi tunataka tu improve status. Tuweke sewage system hapa, tuweke sewage system kule Kutus, tuongeze maji mnayotumia hapa town, tuongeze maji Kutus, tuongeze maji kule Sagana. Hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie iko katika budget yetu, tutaikamilisha na mwaka huu iwe tayari, hii Kirinyaga iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Vile vile Tulikubaliana na nyinyi wakulima wa kahawa, wakulima wa chai, wakulima wa avocado, wakulima wa mimea zile zingine zote hapa Kirinyaga, ili kuzuia mabrokers na wale makatel kusumbua nyinyi, tumesema ya kwamba tutakuwa na Agricultural Aggregation and Industrial Park ya watu wa Kirinyaga, ili mazao yenu yote mupate mahali, mahali tutakuwa na cold room ya storage, mahali tutakuwa na storage ya kutosha, mahali tunaweza kufanyia value addition, mahali tunaweza kufanyia processing, ndio pesa iongezeke kwa mkulima, kila mtu akule jasho yake. Kwa sasa kuna watu wanakula jasho ya wengine. Mkulima anahangaika shambani miezi 3, 4, 5, mwaka moja, broker anakuja siku ya mwisho anatengeneza pesa nyingi kuliko mkulima. Hiyo maneno lazima tukomeshe. Ama mnasemaje wakulima? Si ndio? Tunataka mkulima apate haki ya jasho yake, na ndio tumeweka milioni 250 kama national government. Nataka nishukuru county government ya Kirinyaga, wameweka milioni 250. Tumetangaza kandarasi ya County Aggregation and Industrial Park ya Kirinyaga, na tutakuja hapa hivi karibuni, mwezi moja, miezi mbili, we are going to start the construction and we want to finish that project in the next one year, iwe tayari tuanze kupanga mambo ya kilimo tukiwa na mkulima katika mawazo yetu na mkulima aweze kufaidika. Vile vile, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha nafasi ya ajira na pia tunauza mazao yetu kwenda nchi za nje, kwa sababu our exports have come down from 28% to 10%. We have to do something about it. Na ndio sababu hapa Sagana watu wa Kirinyaga kupitia gavana wenu mumetupatia ekari 200 nafikiri na 50. Tutaweka pale shilingi bilioni 1 ya kutengeneza export ama special processing zone. Tuko na milioni 500 katika hii budget, tutaongeza katika budget inayokuja so that we build a special economic zone in Sagana, here in Kirinyaga, kupata nafasi ya kuongezea dhamana mazao yetu na tupange mambo ya export. Tuko na watu wengi wanatafuta mahali katika Kenya ya kupanga mambo ya kuuza mazao yetu katika masoko ya nje. Nishamwambia Moses Kuria, wanafanya kazi na gavana wenu. Tulitangaza kandarasi, nafikiri imefungwa saa hizi. We are looking for the contractor, tukuje tujenge ili tuhakikisha kwamba the county aggregation inasonga mbele, ile ya special economic zone tukipitisha budget tunakuja pia kuianzisha, so that vile tuko na export processing zone kule Athi River ambayo inaajiri watu karibu 35,000, almost 40,000. Tunataka wengine 10,000, 20,000 wakuje hapa Kirinyaga, ndio tukusanye hawa vijana wa Kirinyaga waende wafanye kazi kule. Ama nyinyi mnataka tupange namna gani? Si namna hiyo? Tumekubaliana vile vile mambo ya housing. Si mmesikia mambo ya housing? Tumesema hii housing, nataka mnisikize watu wa Kirinyaga. Hii housing, mbali na nyumba, ile kazi ya muhimu zaidi kuliko manyumba ni ajira ya hawa vijana. Hawa vijana ndio tunawapangia ajira. Ile kazi, ile manyumba tunataka kujenga hapa Kirinyaga 5,000, tunahitaji vijana kati ya 25,000 na 30,000 wa Kirinyaga watusaidie kufanya hiyo kazi. Mimi nataka niulize nyinyi vijana wa Kirinyaga, mko tayari tupange hiyo ama nyinyi ni watu wa kuchagua jembe? Mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Tumesema tunataka wale watu wanafanya kazi kwa factory ya simiti waongezeke, wale wanafanya kazi ya factory ya chuma waongezeke, wale plumbers wakuje kazi, wale electricians wakuje kazi, wale engineers watuchoree nyumba, wale architects wafanye kazi yao, quantity surveyors wafanye kazi yao, watu wa jua kali wakuje wafanye kazi yao, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba katika hii mpango yetu tunataka kuajiri vijana milioni 1 Kenya zaidi ambao watatufanyia kazi ya housing. Tunaelewana jameni?
So hiyo ndio mpango tuko naye. Mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga hivi. Si muliniona hapa siku ya campaign? Si mulisikia ile maneno tulisema? Si tulilete manifesto mpaka tukawasomea hapa? Si ni kweli? Mimi nataka niwahakikishie ile mambo yote tuliandika kwa manifesto yetu tutayatekeleza. Ile manifesto nyinyi mlituchagua kwa sababu tuliwaeleza hiyo manifesto tutatekeleza. Hiyo manifesto haikukuwa ni porojo ya kupita kura, hapana. Haikuwa ni hadithi ya kupigiwa kura, hapana. Sio gazeti ya kufunga nyama, hapana. Ni mpango ya kubadilisha taifa letu la Kenya. And I have every intention working with my team, starting with my deputy and all the other people, to implement that program so that we can transform our nation. Tunaelewana ndugu zangu? Unajua mimi nimechaguliwa na nyinyi mlisimama na mimi wakati mimi nilikuwa nawahitaji. Na mimi nataka niwahakikishie, na mimi nitasimama na nyinyi, iwe juu chini, kulia kushoto, mpaka tufaulu kama Wakenya. Si namna hiyo? That is what we must do. Changamoto kubwa tulio nayo katika Kenya ni ajira ya vijana wa Kenya. Nyinyi mmepiga makofi hapa na ni mzuri sana, na nataka mrudie. Tuko na mtu anaitwa Teddy Muchiri. Ako wapi Teddy? Huyo jamaa huyo. Nimeambiwa nipange kazi ya huyo mtu. Si ndio? Haya, nimeambiwa tena kuna mwingine anaitwa Wagura. Wagura ako wapi? Hayuko leo lakini ako area. Mpigie kura, mpigie makofi huyo Wagura na huyo Teddy. Si hawa ndio nimeambiwa wawili ndio niwapange. Sasa niulize watu ambao hawana kazi kwa Kirinyaga, hebu simameni nione mtu ambaye hana kazi. Haya, ketini. So hapa tuko na Teddy Muchiri wengi na tuko na Wagura wengi, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Hii mpango mnaona tunapanga hii, na nimesema hivi, nimesema mambo matatu. Cha kwanza, na nataka mnipatie amri, nyinyi mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt? Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuwachane na kukopa? Wale wanasema tuwachane na kukopa, nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi, si namna hiyo? Hatuwezi kuendelea na kukopa, na mimi nataka niwahakikishie, I will not be the president who will take this country into the cliff because of borrowing. Pesa tutatafuta hapa sisi wote. Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, si mnasema tupange ajira ya hawa vijana jameni? Si hawa watoto ni watoto wetu? Si hawa vijana tumewasomesha? Wengine wamemaliza university, wengine wamemaliza college, wengine wamemaliza shule, lakini shida yao sio ya kwamba ati ni watu lazy, sio watu ambao hawataki kazi, ni kazi yenyewe haijapangiwa. Na kazi haiwezi kupatikana ati kwa karata ya pata potea, lazima ipangwe. Ndio nimesema tunapanga kazi milioni 1 kwa housing. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa County Aggregation and Industrial Park. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa Special Economic Zone. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa digital platform, kwa sababu tunaweka pesa vile vile katika kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali tutapanga ajira ya hawa vijana kwa njia ya digital platform. Hiyo mpango yote nimepanga hapo kwa budget. Tunaelewana? Na nimesema hiyo budget Kwa sababu watu wengi wananiambia, "Sasa wewe, hiyo mambo yote umesema ni mzuri, hii barabara ni mzuri, tujenge, na hii maji weka, na stima ulete, na hawa vijana panga." Lakini sasa niwaulize swali, nitapanga aje? Munieleze, nitapanga aje hii kazi? Nimesema hivi kwa sababu watu wengi wananiuliza, "It is not our business." Mimi nataka niwaambie wale tuko na bahati, kwanza na mimi, sisi tuko na bahati, tuko na ajira. Mimi ni rais, huyu ni deputy president, ule ni waziri, ule ni MCA, mwingine ni mwalimu, mwingine ni daktari, mwingine ni surveyor, mwingine ni nini. Sisi ni watu milioni 3 peke yake kwa Kenya. Wakenya wale wengine karibu milioni 20 hawana kazi. Na sio ya kwamba ati ni wajinga, ni sisi ndio tuko na bahati, si ndio? Na sio kwamba hawawezi, ni sisi ndio tuko na bahati, si ni kweli? So sisi ambao tuko na bahati ya kupata kazi, ikianza na mimi mpaka wewe ambaye uko chini pale, chief na mwingine, tukiambiwa tutoe 3% ama 1.5% ili hawa watoto wetu wapate kazi, wewe unasema hiyo inanihusu na nini? Surely. Mimi nataka niwaeleze vile inawahusu na vile inanihusu. Hawa wananchi hawa wote wakienda kununua bidhaa wanalipa ushuru. Hiyo ushuru ndio inalipa mshahara yetu. Sasa my friends, wewe ambaye uko na kazi unalipwa na ushuru ya hawa wananchi. Wewe unakuwa mjeuri, unasema hutaki kutoa ati ndio hawa pia watoto wao wapate kazi. Sio ni maneno ambayo sijui unahitaji maombi. Ama namna gani jameni? I am asking those of us, and I am doing so respectfully, we must know that those of us who are employed today, we are paid by the taxes of those who are not employed. And it is our responsibility to make sacrifices so that we can create opportunity for those who do not have opportunity like us. Sijui kama tunaelewana jameni. Si namna hiyo? Sasa nataka niulize kwanza sisi ambao tumechaguliwa. Sasa wewe mheshimiwa, hawa wananchi walipiga foleni ukapata kazi, si ndio? Ukapata cheo, unaitwa mheshimiwa, mshahara yako iko sawa sawa namna hiyo. Sasa saa hii tumesema wacha tutoe kitu ili wale watu ambao walituchagua ndio tukue na hizi kazi, hata na wao watoto wao wapate kazi. Tunaanza Kiswahili. Hapana, hapana, haikaangi namna hiyo. Ama namna gani watu wa Kirinyaga? Si ndio? Kama mtu amekusaidia ukapata kazi, si umsaidie pia mtoto wake apate kazi jameni? Mnasema tulipe hii ushuru ama tusilipe? Si tulipe, ndio mtoto mwingine pia apate nafasi ya kupata ajira, ndio tufanye mpango ya housing, watoto wapate kazi. Tufanye mpango ile ya special economic zone, watoto wengine wapate kazi. Tufanye mambo ya KIPES, watoto wengine wapate. That is all we are saying, good people. Ama namna gani jameni? Na unajua watu wengi hawataki tuseme ukweli. Eh? Hata hawa wenye wanajaribu kutupinga walikuwa wanasema tu juzi wanasupport hii mpango yote, lakini kwa sababu wanataka kuleta ukora ya upinzani, ati wanaanza. Kwanza nilikuwa naona hata mwingine jana, mtu amechaguliwa, almost 70% ya watu wamemchagua wanaishi kwa slum, alafu yeye anapinga mpango ya slum upgrading. Si huyo ni mtu wazimu? How dishonest can you be as a leader? The people who voted for you live in informal settlement. And today you are opposed to a program that will give a decent house to the people who voted for you so that they stop living in slums. Surely. Viongozi, tuachane na utapeli, marafiki zangu, please. So, hao wabunge mnawapatia instructions waende wapitishe finance bill ama waende waangushe? Waende wapitishe?
Waende warekebishe ama wapitishe vile ilivyo. Hebu nione wala wanasema wapitishe. Tupitishe ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu jameni. So watu wa Kirinyaga, mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii. Kuna maneno nimesema siwezi fanya. Hiyo ya kwenda kukopa pesa, hapana. Hapana. Hata hawa magavana wetu walikuwa wananipigia kelele, oh, tumechelewa miezi 2, tumechelewa miezi 3, tumechelewa. Nikamwambia wacha nijipange kidogo. Lakini sasa nimelipa pesa yao kwa sababu nilikuwa na mpango. So nimelipa ile nililipa last week bilioni 33, next week nalipa hiyo ingine, alafu dunia itasonga. Lakini msinisukume ati niende nikope pesa, hapana. Wani twendeni tu polepole, pesa tutalipa, lakini si ya kukopa. Ama ni aje jameni? Si mtanisaidia? Wapunguze speed kidogo, si ndio? Lakini mimi ni supporter mkubwa ya counties. I want to promise our county governments we are going to pay all your dues. Kidogo kidogo tu, mos mos. Pole, namna hiyo, namna hiyo. So again, to tell our counties, we paid 30-something billion last week. We're going to pay the other 30 billion next week, and we will try and see before the end of the month tumalizane na nyinyi ndio tuvuke mwaka sisi wote tukiwa sawa sawa, because we want to support our counties to deliver their programs. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze ya kwamba watu wa Kirinyaga, nimekubaliana na Riggy G. Hii facility iko hapa ni mzuri sana. Hii ya hospitali, hasa hiyo ya maternity, hapo iko sawa kabisa. Mi naona vile Riggy G amesema, hii maneno ya pombe lazima tukomeshe. We must. Hatuwezi kuwa nchi ya walevi. Tunataka kuwa nchi ya wafanyikazi. That is how we cannot be a drunk nation. We must be a working nation. So mambo ya ukora ya ulevi, na tumekubaliana na watu wa NACADA ya kwamba we are going to review all the legislation to make sure that illicit drinks, mambo ya ethanol, mambo ya vinywaji yenye iko na sumu lazima tuikomeshe. Na watu wa provincial administration, wewe kama chief, wewe kama mzee ya nyumba kumi, hauwezi kuwa mahali pale watoto ndio hawa wanalala kwa mtaro, wengine wanahangaishwa na madawa ya kulevya, na wewe uko pale kama kiongozi. We have to work together. Tuulize pia kanisa zetu, watu wote wa dini, tuungane, wazazi, sisi wote, we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana vizuri. Nakubaliana pia ya kwamba wewe Anne Waiguru, vile umejenga hiyo hospitali, maneno ikikaakaa namna hii, hawa watu wasipojipanga, wewe ujipange. Na kwa sababu hata Riggy G naye anatoka sehemu hii, Anne Waiguru akichelewa, Riggy G pia ajipange. Ama namna gani? Akituongezea wawili watatu iko shida. Kwanza mimi nasikia yeye ako na wawili peke yake. Heri mimi niko na sita. So wewe Riggy G bado uko na kanafasi. Si ndio? Tujipange pange sote ndio tupeleke mambo yetu mbele, lakini kwa mpango, si ndio? Kwa mpango. So tuendelee namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, watu wa Kenya, ya kwamba hatuwezi kuruhusu vikundi haramu. I want to say, na nataka niseme, wale viongozi wetu wa upinzani wanajaribu kutueleza ya kwamba wanataka ati warudishe Mungiki, ati wakuje waanze mambo ya bangi, ati wakuje waanze kutoa wananchi ushuru isiyo halali, ati wakuje wahangaishe kina mama wetu.
Mimi nataka niwaambie wale viongozi wa upinzani, please, good people, kama mnafikiri hii Mungiki ni kitu ya maana sana, pelekeni watoto wenu kwa mambo ya Mungiki. Wachana na watoto wa taifa letu la Kenya. And I want to promise you, mambo ya Mungiki haiwezi kurudi Kenya hii. Tunajua hasara ambayo imetupatia. Tunajua vile vijana wetu wameangaishwa na haya mambo ya Mungiki. Haiwezekani. We cannot accept that in this day and age we have people who want to circumcise women, who want to engage in drug abuse, who want to engage in matters of, I don't know, illegal taxing of citizens. That will not happen in Kenya. And it will not happen. Sijui kama tunaelewana. So wale wanajaribu kutuletea hiyo kasumba ati wako na mpango ya kuleta mambo ya Mungiki kurudisha hapa, ati ndio watumie kwa mambo ya siasa, wapange mambo ya sera, wakutane na sisi kwa mpango ya sera, wawache mambo ya fujo, wawache mambo ya kulete mambo ambayo yanaturudisha nyuma kama taifa. So ile mipango ingine yote, hii kazi si mnaona inasonga vizuri? Deputy wangu ndio huyu anafanya kazi pande hiyo, mwingine anafanya kazi pande ile, mawaziri wanafanya kazi pande ile, mimi nasukuma. So hiyo ndio plan yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Support my deputy even as he works on the sectors that I have assigned him and all the others. Na mawaziri wetu tutafanya kazi. And the county governments are doing a good job. MCAs, endeleeni kushikilia county government ndio tuweze kupata maendeleo katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kirinyaga, mimi nawapenda sana. Ningependa kulala na huku, lakini sasa kibarua ndio imenizidi, lakini nitarudi hivi karibuni. Nawatakia heri, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana.
To be able to decongest.